Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo kwa siku hii ya leo, na kikubwa zaidi tunatizama vita ambavyo vinaendelea kushika kasi baina ya taifa la Urusi dhidi ya taifa la Ukraine, ambapo huko ziko taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi, vikosi vya jeshi la Ukraine vilitumia silaha zinazotolewa na nchi za magharibi dhidi ya raia mara baada ya Marekani kuruhusu mashambulizi ndani ya Urusi. Rodion Miroshnik, balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kwa ujumla juu ya uhalifu wa kivita wa serikali ya Kiev, anasema baada ya Marekani kuwapa wanamgambo wa Ukraine silaha za ziada ikiwa ni pamoja na makombora ya masafa marefu na yenye usahihi wa hali ya juu na kutoa kibali rasmi cha kuzitumia dhidi ya mikoa ya Urusi, zimetumika kwa wingi na kusababisha hasara kubwa, kushambulia raia wa kawaida, kupanda majengo, maeneo ya mikusanyiko ya watu wengi na vifaa vya miundombinu, Miroshnik alisema. Mwanadiplomasia huyo alirejelea kesi za wazi zaidi wakati jeshi la Ukraine lilipotumia silaha zilizotolewa na nchi za magharibi kuwalenga raia. Hasa alitaja jinsi ganda lilianguka kwenye sehemu ya jengo la ghorofa na kuiharibu kabisa katika mji wa Shebekino katika mkoa wa Belgorod, na jinsi kombora la masafa marefu la ATACMS lilivyoshambulia pwani iliyojaa watu kwa Sevastopol mnamo Juni 23. Miroshnik pia alitaja jinsi jeshi la Ukraine lilivyotumia makombora yaliyotolewa na Ufaransa dhidi ya raia huko Lugansk. Vile vile shambulio jipya la makombora la Kiev kwenye kituo kidogo cha Lok huko Energodar lililoharibiwa mapema na mashambulio ya jeshi la Ukraine yalikoathiri usambazaji wa umeme katika kiwanda cha nishati cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Msemaji wa kiwanda cha nyuklia Yevgenia Yashina anasema hii haijawa na athari katika usambazaji wa umeme wa Zaporizhzhia ambayo inatekelezwa katika hali ya kawaida. Hakujawa na matukio katika majengo ya ZNPP. Kituo kidogo cha Luk kiliharibiwa mapema katika shambulio la Ukraine na ni vigumu kusema kwa nini serikali ya Kiev ilishambulia tena, aliongeza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vinapiga hatua polepole katika maeneo yote ya operesheni maalum ya kijeshi, anasema Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu katika kurugenzi kuu ya kijeshi na kisiasa ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi. Anasema ni katika maeneo yote ambapo vitengo vya Wizara ya Ulinzi ya Urusi vinasonga mbele, vinakimbia na kuangamiza adui. Afisa huyo ambaye pia anaongoza kitengo cha kikosi maalum cha Akhmat alisema vitengo vya Akhmat vilitumia takriban mwezi mmoja katika eneo la Kharkov. Shukrani kwa operesheni ya pamoja, mashambulizi ya vitengo mbalimbali vya Kirusi huko Volchansk, idadi kubwa ya wafanyakazi na vifaa vya adui viliharibiwa katika mwezi uliopita, kulingana na Alaudinov. Vile vile ni kwamba vikosi vya Urusi vinatumia ndege zisizo na rubani za FPV kushambulia vifaa vya jeshi la Ukraine na magari ya usafirishaji katika Jamhuri ya Watu Donetsk, mwanajeshi wa Ukraine anasema. Kulingana na Beskrestnov, wanajeshi wa Urusi huharibu makumi ya magari ya uchukuzi ya Kiukraine kila siku. Kwa baadhi ya siku tano wamekuwa wakifuta vifaa vyetu barabara zote kwa sababu hatukuwa tayari kwa hili. Hatuna njia za kielektroniki za vita vya bendi hii ya masafa, alikiri. Vilevile anaongeza anasema, adui wetu anafanya nini? Wanarusha ndege zisizo na rubani za FPV kwa masafa yasiyo kawaida kutoka kwenye nafasi za juu ama kutoka kwenye vituo vya kupitisha maji au jengo la juu zaidi. Shukrani kwa hili, droni hizi zinaruka kwa umbali kilomita 13 hadi 15. Kama ndio maana kuna tatizo la safari za ndege za masafa marefu kwa sababu ya nafasi zao za juu, na waligonga vifaa vyetu kwa umbali mrefu kutoka huko. Fundi wa redio ya jeshi Sergei Beskrestnov alisema kwenye mahojiano na NV ya Ukraine. Hiki ni kituo cha redio. Vile vile, taifa la Bulgaria itakuja na wazo la mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine katika mkutano ujao wa NATO huko Washington, na Sofia anaweza kuwa mpatanishi. Waziri Mkuu wa Bulgaria wa serikali ya muda Dimitar Glavchev anasema, ninaamini tangu ilipojadiliwa katika kikao cha mashauriano ya bunge kwamba tunapaswa kupendekeza kufanya mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine ambapo Bulgaria inaweza kuwa mpatanishi, Glavchev alisema kama alivyonukuliwa na Kibulgaria. Walakini BNR iliongeza, Glavchev alitilia shaka kuwa Bulgaria inaweza kutarajia hadhi ya mpatanishi, kwani pande zote mbili zinapaswa kuwa tayari kukubali hii. Amesisitiza kuwa mazungumzo hayo yanapaswa kufanywa chini ya mkataba wa Umoja Mataifa na kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Aidha, Glavchev alisema kuwa wakati wa mkutano huo Bulgaria ingetangaza euro milioni 80 kwa Ukraine, lakini bunge la kitaifa bado linahitaji kuidhinisha hatua hii. Waziri mkuu hakufafanua pesa hizi zitatengwa kwa madhumuni gani. Ni kwambie ziara ya waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban mjini Moscow na mazungumzo yake na rais wa Urusi Vladimir Putin Itasaidia kupata suluhu la mgogoro wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje Peter Szijjarto anasema mara tu mazungumzo yanapoanza ndivyo usitishaji vita utakavyoanzishwa na watu wachache watakufa, alisema kwenye runinga Channel 1 ya Urusi. Ulikuwa mjadala wa wazi sana na nadhani ulisaidia katika kutafuta suluhu la vita hivi. Putin na Orban walifanya mazungumzo ambayo yalichukua zaidi ya saa 2.5 huko Kremlin siku ya Ijumaa. Ziara ya waziri mkuu wa Hungaria ilikuwa ziara ya kwanza nchini Urusi kufanywa na kiongozi wa Magharibi tangu Aprili 2022 na ilifanyika kwa ombi la Budapest. Vile vile katika mkutano wa kilele wa NATO mjini Washington mnamo Julai 9 na 11, Marekani itatangaza hatua za ziada za kuimarisha mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine na uwezo wake wa kijeshi kuendelea mbele. Afisa wa ngazi ya juu wa Marekani aliwaambia mkutano maalum na waandishi wa habari siku ya Ijumaa. Kulingana na yeye, Marekani itatangaza hatua mpya za kuimarisha ulinzi wa anga wa Ukraine na uwezo wa kijeshi kusaidia Ukraine kuendelea kujilinda leo na kuzuia uwezekano wa uchokozi katika siku zijazo. Anasema, kwa hivyo sisi pamoja na baadhi ya washirika wetu tutakuwa tukiangazia uungaji mkono wetu kwa ulinzi wa anga wa Ukraine, afisa huyo alisema, na aliongeza kuwa utawala wa Marekani utakuwa na zaidi ya kushiriki na waandishi wa habari katika siku zijazo. Hapo awali, mratibu wa mkakati wa mawasiliano wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani John Kirby alitangaza uamuzi wa Washington wa kusafirisha makombora yote mapya Patriot na NASAMS yaliyotolewa hadi Ukraine kwa madhara ya wateja wengine. Vilevile vikosi kutoka kwa kundi la vita la Russia Mashariki vimesababisha takriban vifo vya maadui 120 walipokuwa wakichukua nyadhifa bora zaidi za mbele wakati wa operesheni maalum ya kijeshi katika siku iliyopita. Msemaji wa kundi la vita Alexandra Gordeev anasema, kulingana na Gordeev, mizinga ya kijeshi ya Urusi na warushaji mashambulizi walishambulia mkusanyiko wa wafanyakazi wa vikosi vya ulinzi wa eneo la 102 na 106 ya Ukraine na brigade ya kwanza vifaru karibu na Urozhainoe Staromayorskoe kwenye mpaka kati ya mkoa wa Zaporizhzhia na Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile vikosi vya Urusi vikitumia mfumo wa makombora wa Iskander vimeondoa nafasi ya kurusha kombora la S-300 katika mkoa wa Poltava, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Iliongeza kuwa gari la amri ya vita, magari na wafanyakazi wa mizinga pia viliangamizwa. Vile vile ni kupeleke kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Yeye amempongeza Masoud Pezeshkian kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Iran na kueleza matumaini ya kuimarisha ushirikiano na Tehran katika nyanja zote. Anasema, ninatumai kuwa shughuli yako kama rais itawezesha uimarishaji zaidi wa ushirikiano wa kujenga baina pande zote katika njia zote ili kufaidisha watu wetu wenye urafiki kwa maslahi ya kurahisisha usalama na utulivu wa kikanda. Taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya Kremlin ilisema. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.